Word of God speaks about the past. The word of God speaks about the present. The word of God speaks about the future. Usiseme ni wana wa Israeli wanaambiwa, waliambiwa na Jeremiah. And for me, I'm here to tell you at present. Is God not able to do what he wants to do with your life as potters did? Is it possible with God to do what he wants to do with your life for your advantage? You can answer yourself. Whether it's possible, whether it's not possible, unaweza kujijibu. As for me, nasema it is possible. Ni kwa sababu ametransform maisha yangu. Siko vile nilikuwa wakati niliokoka. Siko vile nilikuwa wakati nilikuwa shule. Siko vile nilikuwa when I was newly married. I am somebody else. Transformed of God. It can transform you to be somebody else today, this morning, this afternoon. Many a times tunajikuta tunatembea na njia zile zinatufaa, zile zinatupendeza, zile watu wanafurahia njia zetu. Tunatembea vile marafiki wanafurahia, waseme unaona so and so, I like the way he talks. Tufurahishe wanadamu. So and so vile anavaa, I like it. That is comparison. So and so napenda vile ana mipangilio ya mambo yao yake. Kuna watu wanaadmire with you the way you are. Kuna watu wanaadmire the way you talk. Kuna watu wanaadmire jinsi unatembea, whether kanisani, whether nje, in your working place. But swali ni je, hiyo yote watu wanaadmire inampendeza Mungu? Jibu for yourself. You know yourself more better. Hiyo maongeo yako yote inampendeza Mungu? Jiulize na ujibu. Hiyo mavazi yako yote inampendeza Mungu? Au marafiki wako wote unatembea nao wanampendeza Mungu? The message is transformation. If you like to be called a child of God, if you want to be used of God, kama ungetaka kutembea ukiitanishwa na Mungu na ukipata ushindi wa Mungu, lazima transformation ikaonekane katika maisha yako. Mavazi ni mazuri, but hiyo mavazi is good, happy about it. Ama ni marafiki wanafurahia, unasikia uko hapo juu. Mavazi yenye unavaa, Mungu anapokuangalia jinsi unatembea, anapokuangalia mjini jinsi unatembea, anakufananisha na nani? Unapima lebo yako na mavazi yako na akina fulani. Unapima maongeo yako kule nje unapofanya kazi na akina fulani. What does God say about you? What does God say about you mavazi? Kuna ushuhuda kule nje. Do you have a testimony out there ambayo inampendeza Mungu? Do you have a testimony ambayo inaweza kukataa wakukatae ufurahishe Mungu? No wonder uliona Jeremiah akiambiwa angalia nyumba ikijengwa na kubomolewa. Let me come straight to my point. God wants to do something in your life the way you are. God wants to bless you. God wants to uplift you. But anapokuangalia anashindwa. Kwanza lazima nitengeneze huyu mtu.
Kwanza lazima niunde huyu mtu. Jinsi nyungu iliundwa, akaona impendeze akabomoa. Right now, you don't belong to yourself, you belong to God. Na Mungu anapokuangalia akiona umpendeze na umfurahishe, hautasonga. Atangojea kwanza akuunde. And bear in mind, muumbaji wa nyungu, nyungu was just a clay. Clay ikuwa inaundwa inatengeneza nyungu. Ikianza kubomolewa haisikii uchungu. Inabomolewa tu, anaanza tena. Najenga tena. Anaanza, anabomoa, anaanza tena. But let me tell you the message. Mungu akianza kukuunda wewe, uchungu iko. Believe me or not. Akianza kukuunda mpendwa, uchungu iko. Na ukivumilia uchungu, ukaweza kuundwa na Jehova, utatokea kitu cha kutamanika. Ukikubali uchungu, because kuna uchungu, atakuunda, atasema yes, huyu dada sasa amenifaa, nitamuinua, nitambariki, maana akolende kutumika. Huyu ndugu sasa ananifaa, ako vile nilikuwa nataka. Masengenyo ulikuwa nayo, hana nafasi ya kukubariki. Utatama usengenyo umalize, Mungu aanze na wewe. Hatred unayo, tembea na hatred. Mungu atakupia ruhusa utembee naye. Ukifika mwisho uone hujasonga, Mungu aanze kukuunda. Ushungu naye iko, ushungu naye yuko ya kuundwa kwa mwanadamu, because you are not a clay, you are a human being. God wants to transform you. Ukaattract uwepo wa Mungu kwa maisha yako. God wants to transform your life. Ukamtumikie ukiwa ndugu ama dada wa kupendeza mbele zake Mungu. Hawezi kukutenga, I mean, hawezi akakutumia kia, I mean, hawezi akakutumia. Na huwezi ukatumikia Mungu ukiwa umejiunganisha, ukiwa umejichanganya. No, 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 no. Utajichanganya, shetani akupige, ujikute sasa hujasonga. Utaanza kulia, oh my God, God has left me. My God, ni kama Mungu amenisahau. But I've come to tell you, Mungu hajakusahau. God has not left you. He just wants to transform you. He just wants to transform you. Akupeleke to the next level. He just wants to transform you. Andiro na watoto. He just wants to transform you, mama. He wants to transform you, mzee. Akandiro na maisha yako. Akandiro na hiyo mambo inaenda kuwa out of your hands. You just need a transformation. Just a transformation. Na iko na uchungu. Kutenganishwa na marafiki si jambo rahisi. Wengi unaambiwa, kuna msemo unasema, show me your friends, I'll tell you your character. Show me your friends, I'll tell you your character. Your character will show us who is your friend. Utatembea na marafiki wanakunywa, useme oh, mimi tunaenda baa na kunywa soda. Hakuna tofauti. Wakunywa pombe hapa na soda, ukiwa hapo unafanya nini? Ukitoka na hiyo mlango watu watasema ulikuwa unakunywa soda. Wakiwa walikuwa na waume wa watu, wakiwa walikuwa na wake wa watu, na utokee nao the same row, watasema ulikuwa unafanya nini kwamba hata ni soda nilikuwa nakunywa. Tunaenda msimu November to December, it's there ahead of you. Wengi wamejitayarisha, mtakopokea pesa za wanaume. Wengi wanawapokea za wamama. Hata wamama siku hizi they are very rich. Ndio wana promote mtu wasee na pesa. Ukikula pesa either ya mwanamke si wako, ya mwanaume si wako, ujue you are not going anywhere. There is no transformation in your life. Utatamaka. Utaona watoto wasongi. It is you mother, it is you father to be ready to be transformed kwa sababu ya jamii. Mungu akaielekeze. It is you.
Isaiah 43 verse 19. Underline that. Isaiah 43:19. The Lord says that He is doing a new thing. He will make a way in the desert and they will have stream waters. Wale wako na Biblia, underline that scripture. Right now. Right now. Kuna wale wanatembelea jangwa fulani. Jangwa asifanani. Jangwa asifanani. Kila mtu ako na jangwa yake. Jangwa asifananangi. And if you want to believe me, na sitaki kuambiwa. Kila mtu kuna jambo anatembelea linamtatisha. Hiyo ni jangwa. Kila mtu kuna jambo linamsumbua. Anapoenda kulala kwa kitanda kuna jambo. Hiyo ni jangwa. Unapoamka hilo jambo linakuamsha, ni jangwa sio, haijaisha kwa sababu umelala. Kuna jangwa linakuandama in your life. Kuna jangwa fulani alikuachi. Unless you become obedient to the word of God and be ready to be transformed, hiyo jangwa haitaisha. Unless you be ready and be ready for sure to be transformed by God. Mungu mwenyewe. Hata nabii hatabadilisha hiyo jangwa. Hata mganga hatabadilisha hiyo jangwa. Kwanza jaribu enda kwa mganga, ataongeza jangwa iwe ndefu zaidi. Enda kwa nabii wa uongo wako, watakwambia maneno jangwa irefuke zaidi. Mimi kitu kinanishangaza ni kusikia hata watu wanasoma wako hata na degree wanaenda kwa waganga na wengine kwa manabii kudanganywa. Mimi mbeleni nilikuwa nafikiri wale wanadanganywa ni illiterate people, wale hawajasoma. Kumbe hata watu wamesoma wamedanganywa. Just juice. Kasikiza watu wakiongea nikiwa mahali fulani kwa huduma. Niliambia watu on Wednesday nimeenda mission. Kasikia maongeo oh. Akaambia so and so ampeleke kwa nabii fulani. Nikahurumia hiyo situation. Mimi si kuongea because sio mimi nilikuwa naambiwa. Lakini nikasema nitawaonya. Things are becoming tough. Kama utasikiza uongo wa shetani, mawaidha ya wanadamu, utapelekwa mbio. Hata kama utapelekwa kwa mganga, ukawekelewa nyungu juu ya kichwa, kwa nabii wa uongo utaingishwa kama hauko ready kuwa transformed. But I pray that the Almighty God may transform us to be ready for use of God, to be a honor, a vessel of honor in the house of God, and to become a blessing to us. It is for us. Kwa sababu Isaiah 43 verse 19 anasema, tazama, angalia, nafanya jambo mpya. In the desert where you are, you are in a desert of sickness, umeenda hospitali, umeenda, umechoka. Umebadilishiwa hata mandawa. Hiyo ni jangwa ya magonjwa. Umeenda jangwa ingine na ingine na ingine. Nimesema desert and different. Kila mtu ako na yake. Kila mtu ako na yake. And God is giving us different measure of grace. That desert. We are given different measure of grace. It is upon us to accept the different grace. My grace is not your grace. Your grace is not for the other one. Neema yako ni tofauti na ya yule. Yako ni tofauti na yangu. So tukiaccept grace ama neema ya Mungu ikatusaidie, ikatembee na sisi, I tell you we shall overcome. Tutatembelea Jangwa, Mungu atatengeneza njia. Oh my God. Tutatembelea hiyo jangwa, hatutakuwa na ukosefu. My God. Watu watakuwa wanalia, ni kwa sababu tutakuwa tumeundwa tukaundika. Na oh my God, my God. Wakati umeenda kukaukiwa, Mungu anasema kwa hiyo jangwa nitaleta utiririfu wa maji, stream of waters in the desert where you are. Be ready to be transformed by the word of God in prayer, in fasting, in seeking God. And your life will be completely transformed and God will use you. My God. This is the time, church, to be prepared. This is the time, church, to be ready to be transformed from greater things. For God to use you. Uko pale, God wants to transform you in a better way, to become useful in the house of God. Don't desire gift ya mwingine. God has many gifts for each one of us. Unaweza sema mimi sijui kusimama mbele, sijui kuongea, sijui kuimba, but you are sick God for transformation. There is something better for you. There is something better for you. For transformation, God to bless you for that talent. Mungu akija kubariki wale wanatumia talent zako. Now always every time umeketi hapo, ataangalia nini? Atabariki nini? What have you been doing in the house of God? For God just to be accountability for you for something. To lift you and to bless you in the house of God. To bless you in that family. Mpaka watu waulize ni siri gani? Siri yako ni kumtafuta Mungu. Unapotafuta pesa, Mungu abariki kazi ya mikono yako. Unaporudi nyumbani, transform your family and yourself be transformed for greater things. May God bless you. Learn to know what you would like to be in the hands of God to transform you. Akuunde. Hata akikuunda usikie uchungu. Don't you worry. Atakuunda na kuambia mwanangu, sasa I love you. I'm ready to walk with you the journey. I'm ready to walk with you journey. Na hii journey ni wakati umejikana. Si wakati umefurahisha marafiki nje. The time to separate yourself from God to use you. This is the right time. To serve God, serve your family. May God Almighty bless you. I think mtasimama niwapatie baraka. No. Jamani, ana jambo, tusimame niwapee baraka. To walk with us the journey. Let's lift up our hands to God. Lord, thank you, thank you Lord. Umenena nasi Bwana kutoka asubuhi. Tumeleta sifa na kuabudu kwetu mbele zako na kutoa kwetu. All these services unto you, Jehovah God. And I will pray that you may transform us. You may transform our lives to be better vessels of you, Lord Jehovah God. To become a blessing to one another. To be a watchman for our families. To be a watchman for each one of us. That, Lord, you will have a time to speak to us and to bless us and to bless the work of our hands. Dear Father, as you walk out of this sanctuary, I pray the grace to increase, the grace to be upon us, to lead us, to guide us throughout the week. As we go out there, Lord, direct our ways. As we come in, direct our ways and bless us, Lord. Ukatutangulia Bwana, katuepushanise na yule mwovu shetani, katuepushanise Bwana, katuepushanise Bwana na maovu yale Shetani angeweza kutuwekea kama mitego, ukategue mitego ya yule mwovu. Tupiganie Bwana, tuweke huru Jehova, tuitwe washindi na tukaitanishwa na jina lako. Asante Bwana. Inua mikono useme shalom. Nothing missing, nothing broken in my life. Shalom. Nothing missing, nothing broken in my family. Shalom. Nothing missing, nothing broken in our church. Shalom. Shalom. Nothing missing, nothing broken in my destiny. Shout hallelujah. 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 Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi. Shout for your victory. May God bless you.